Eneo la nne, Mheshimiwa Spika, ni changamoto za wafanyabiashara kuhusu utozaji kodi, nalo lilikuwa na msisimko mkubwa, lakini nataka niseme kwamba mimi nilishiriki katika kikao kilichofanyika juzi tarehe 27 Machi, ambao Mheshimiwa Mpina alileta wajumbe wale wafanyabiashara, nikakaa nao pamoja na baadhi ya mawaziri, tukazungumza juu ya matatizo yao. Kimsingi walikuwa na maeneo ambayo walitaka sana serikali tuyatazame. Moja lilihusu mashine zenyewe za EFDs ambazo ndio tunazi encourage zitumike katika biashara, katika kuendesha biashara. Eneo la pili ambalo walitaka tulitazame ilikuwa ni ongezeko la kodi ambalo lilifanywa hapo katikati, ambao walisema makadirio yaliruka na kuwa makubwa sana katika kipindi kifupi. Lakini kulikuwepo vile vile na jambo jingine ambalo lilijitokeza, halikuwa moja kwa moja linahusiana, lakini katika mjadala ule nalo lilijitokeza, nalo ni lile la tozo zilizokuja kutozwa kwa ajili ya bodaboda na pikipiki. Kwa hiyo katika taarifa hii ambayo tulikuwa tumeiandaa, maeneo haya yote matatu tumeyapa uzito stahiki, tuliyazungumza sana, na lililojitokeza kwa ujumla ni kwamba wafanyabiashara hawa wanasema hawana tatizo na matumizi za mashine, wana tatizo na mfumo wa kielektroniki ambao unaleta changamoto nyingi wakati wa kuzitumia hizo mashine. Lakini pili ni mfumo wenyewe wa kodi, kwa maana ya utaratibu uliopo pale bandarini na hasa katika ofisi zetu za ushuru, customs offices. Hakuna uwazi wa kutosha katika bidhaa zinazoingia, na hivyo kusababisha biashara hii ambayo inataka sasa mashine hizi zitumike kama namna ya kutoa maelezo kwa watoza ushuru, kunakuwa na maeneo yale ambayo yanatofautisha sana kati ya kile ambacho amekilipia, kile ambacho amekuja kukitumia katika mashine, na kwa hiyo wanaona kama wanakula hasara badala ya kupata faida. Kwa hiyo waliomba sana TRA iweke utaratibu mzuri, makontena yale yanayoletwa ikiwezekana basi yawe yanajulikana kabisa, kontena lenye bidhaa za aina fulani ni kiasi fulani. Kwa hiyo wanapolipa kodi kusiwe na masuala ya kujadiliana kama ilivyo sasa. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo moja ambalo walinungunikia. La pili, walisema mashine zenyewe hizi zinaleta tabu katika matumizi yake, kwa maana kwamba zinaharibika haribika, wakati mwingine hazikubali kufanya ile kazi ambayo wanaitarajia, na utaratibu wake wa namna kumpata mtengenezaji nao vile vile unakuwa mrefu na wakati mwingine hautoi tija. Kwa hiyo wakasema nalo hili ni jambo walitaka serikali iliangalie kwa nguvu sana. Kimsingi tulikubaliana nao juu ya eneo hilo na tukakubaliana kwamba kwa pamoja tutashirikiana kupata maelezo ya kutosha tuweze kumaliza hilo tatizo moja kwa moja. Eneo linalohusu ongezeko la kodi ya mapato la 100%. Mheshimiwa Spika, hapa kinachosemwa ni nini? Watanzania wafanyabiashara wengi tungependa wajenge tabia ya kutumia kumbukumbu katika biashara zao. Wawe ni watu wenye kuuza jambo, unauza bidhaa lakini unaiandikia ili kurahisisha kazi ya TRA wakati wa kukadiria kodi yako. Sasa mfumo tuliofikiria wa kwanza ni wa EFDs ambao unahusu wafanyabiashara kama 200,000, 250,000 hivi kwa nchi nzima. Wengine wote tunataka watunze kumbukumbu kwenye vitabu vyao, na sisi tumesema hata kama ni kwenye daftari bora kuliko kutakuwa na rekodi yoyote. Hii ni kwa manufaa ya mfanyabiashara mwenyewe, lakini inarahisisha vile vile serikali na inapunguza uwezekano wa rushwa wakati wa kujaribu kufikia mwafaka kati ya mfanyabiashara na mtu wa kodi. Sasa hili ni jambo la msingi na sisi tunapenda sana kuliendeleza, na tungependa wafanyabiashara wote wakaona kwamba ni jambo jema. Tozo hii ambayo wanainungunikia kwa mfanyabiashara yule ambaye ana kumbukumbu zake ama za kwenye kitabu ambayo ni receipt book au daftari au yuko katika mfumo wa matumizi ya mashine, tatizo hili kwake halipo. Kwa ukitaka kuondokana na adha hii, tunza kumbukumbu za mauzo yako, hutapata tatizo hili hata kidogo. Sasa wale ambao wanaona hawaendi kwenye EFDs Na hawataki kutunza kumbukumbu ndiyo hasa wanaokabiliwa na hili tatizo. Sasa tulipokutana nao tuliwasihi sana kwamba ni vizuri wajitahidi kuona namna gani wanaweza kusaidia wafanyabiashara wenzao kuingia katika utaratibu wa kisasa wa kutunza kumbukumbu ili kuondoa kero zinazowakabili.